السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى، وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا ممن تنزل عليهم سكينة وتحفهم الملائكة تخشاهم رحمة ويذكرهم الله في من عنده. آمين آمين آمين. Tuendelea na darasa yetu Mawsuu Ahkam Janaiz katika mlango wa dafnul mayit. Bado tungali tunaishi kwenye mlango wa dafnul mayit, yani kumzika maiti. Kitabu chetu Mawsuatu Ahkam Janaiz, ukurasa tulionao katika darasa yetu ya leo ni ukurasa 338. Suala juu katika ukurasa huu anasema, matat tiflatun umruha 6 ashhurin, alikufa mtoto mchanga, tifla, mtoto mdogo, umruha 6 ashhurin, umri wake mtoto huyo wakati anakufa alikuwa ana miezi 6, bado ni tifla na ni wa kike, mtoto mchanga wa kike. Wakubirat ma tiflin qad sakata wa huwa fi shahri sadis, akazikwa pamoja na mtoto wa kiume mchanga, lakini huyu sakata, amezaliwa aliyekuwa amekufa. Wa huwa fi shahri sadis, na mtoto alizaliwa alikuwa amekufa akiwa na miezi 6 katika tumbo la mamake. Huwa shahru sadis, wa fi shahri sadis min batni ummi, kwenye tumbo la mamake. Fal hadha yajuzu am la? Je, uzikaji huu mtoto aliyekuwa hai wa kike mwenye miezi 6 na akazikwa pamoja kwenye kaburi moja na mtoto alikuwa miezi 6 tangu kuumbwa kwake akiwa tumbo la mamake, maanake amezaliwa akiwa na miezi 6 na amezaliwa akiwa si hai, kazaliwa amefariki, na huyu ameishi miezi 6. Kwa hiyo wote kwa pamoja, mtoto wa kiume na wa kike, wakazikwa kwenye kaburi moja. Je, swala ambalo naulizwa, inajuzu kufanya hivi kisheria au haijuzu? Mathalan, nimetokezea sisi tuna mtoto wa miezi 6 amefariki wa kike. Sambamba na hilo pia katika jamaa hao hao, ndugu hao hao, pengine amekufa mtoto mchanga alizaliwa. Mathalani, mtu ana watoto zaidi ya wawili, mke mmoja akajifungua mtoto amekaa miezi 6, na mwingine amejifungua miezi 6 lakini hakuwa riski, maana amezaliwa hali ya kuwa amekufa. Sasa wote hawa mzazi mmoja akasema tuwazike kwenye kaburi moja kwa pamoja, mtoto wa kike mwenye umri wa miezi 6 na mtoto wa kiume alizaliwa aliyekuwa amekufa, lakini ameishi akiwa na miezi 6 katika tumbo la mamake. Hili kisheria likoje? Inajuzu kufanya hivi au haijuzu? Wa in kana la, ikiwa jawabu lake haijuzu, fama hukmu alladhina qabaruhuma fi qabrin wahidin, ikiwa haijuzu ni kosa, ni ipi hukumu kwa wale waliowazika watoto hao kwenye kaburi moja? Anasema almashruu an yudfana kullu mayitin fi qabrin wahda, jambo lililopo kisheria kila maiti azikwe kwenye kaburi lake peke yake. Hadhihi hiya sunna, huu ndio mwendo sahihi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, allati, mwendo ambao amila almuslimuna biha, wamefanya au wameenda kwa mwendo huo Waislamu, min ahadi nabii sallama, kutoka uhai au zama za Mtume sallama, ila ahadina hadha, mpaka zama zetu za leo. Huo ndio utaratibu na ndio mwendo ambao unakwendwa unapitwa. Walakin, lakini idha da'at alhaja, ikilazimika kwa kuna dharura ya kufanya hivyo, ila qabri ithnaini au akthara, ila qabri ithnaini au akthara fi qabrin wahid fala haraja fi hadha, ikiwa patakuwa pana haja ya kuzika wawili au watatu au zaidi ya watatu kwenye kaburi moja, kukiwa kuna dharura hiyo, basi hakuna kosa. Fainahu, kwa nini? Thabata fi sahihi wa ghairihi, imethibiti katika hadithi sahihi kwa Imam Bukhari na wengine na mwingineo, anna nabii sallallahu kana, Mtume sama alikuwa yajma'u rajulaini wa thalatha min shuhadai Uhud, akikusanya watu wawili na mpaka watatu katika mashahidi wa vita vya Uhud, biqabrin wahidin, kwenye kaburi moja, idha da'at alhaja ila dhalika, pale ambapo ililazimika kufanya hivyo, yani kulikuwa kuna dharura, kuna haja ya lazima kufanya hivyo, basi palifanyika hivyo. Wa hadhihi tifla wa hadha siktu, na huyu mtoto mchanga mdogo wa kike, wa hadha siktu, na huyu mchanga alizaliwa alikuwa amekufa, alladhani, ambao jumia, waliokusanywa pamoja, fi qabrin wahidin, kwenye kaburi moja, la yajibu alana nabshuhuma, haitofaa hivi sasa kuwafukua hao baada ya kuzikwa, liannahu qad fata alawan, kwani muda tayari ushapita. Ikiwa ameshazikwa, taarifa inakuja ameshazikwa tayari, basi hatuwezi kuwafukua hawa, kila mmoja tukapeleka kaburi lake, tutawaacha, muda ushapita. Waman dafanahuma, na aliyewazika hao, fi qabrin wahidi, kwenye kaburi moja, jahilan, aliyekuwa hajui, bidhalika, kwa jambo hilo, fa innahu la ithma alayhi, atakuwa hana dhambi. Aliyefanya hivyo hajui, maskini ya Mungu, taratibu hazijui, basi atakuwa hana dhambi, ila kama amefanya hivyo na anajua hivyo sivyo na akafanya, atapata dhambi. Walakin alladhi yanbaghi, lakini jambo ambalo linapaswa, likulli man amila amalan min alibadati, yote atakayefanya amali yote katika ibada au ghairiha au nyingineyo, an yarifa hudud Allahi taala, lazima ajue sheria ya Mungu, ajue sheria ya Allah ikoje kwa jambo hilo, asijifanyie tu. An yarifa hudud Allahi taala fi dhalika alamal, ajue sheria ya Mungu kwenye jambo hilo analifanya yeye, kabla an yatalabasa bihi, kabla jambo hilo hajaanza kulivaa na kulifanya kazi, alijue. Hatta la yaqa fima huwa mahdhuru shar'an, mpaka asikae asiingie kwenye jambo ambalo ni haramu kisheria. Kwa hiyo ni vyema atambue kabla jambo lile hajaanza kulitekeleza, hajaanza livaa kulifanya kazi, alijue Mungu hapa anaongoza vipi, sheria inasemaje katika jambo hili, afahamu hivyo. Usivamie tu mambo tukafanya kwa sababu tu ya mazoea na kuona. Jua sheria inasemaje. Wakati mwingine unaweza kuwa umeona makosa na wewe ukaendeleza makosa. Sasa wewe usiendeleze makosa, tambua sheria inasemaje katika kadhia hiyo. Majmuu Fatawa Sheikh Ibn Uthaymeen, juzu ya 18, 17, ukurasa 200, 300, 214 mpaka 314 mpaka 315. Alhasil, 214, 200 mpaka 215. Kitab Majmuu Fatawa Sheikh Ibn Uthaymeen. Alhasil ni kwamba haipaswi kuzika hivyo watoto, mtoto mmoja na mwingine kwenye kaburi moja, kama ikipakitakiwa dharura kisheria, kama ilivyokuwa katika vita vya Uhud, hapakuwa budi na mazingira yaliyojitokeza kila mmoja kumchimbia kaburi lake. Watu ni wengi, mazingira magumu, vita inaendelea, utafanya vipi kila mtu chimbe kaburi lake? Mtachukua muda gani? Na watu wengi, huyu kaburi lake, kwa hiyo ilikuwa vigumu, kwa hiyo pigwe hesabu ngapi? Basi kaburi anawekwa wawili watatu, basi anatangulizwa mbele ambaye mwingi wa Qur'an. Lakini hakuna haja yote ilipelekea hivyo, basi kila mmoja azikwe kwenye kaburi lake. Swala nyingine, sabar dafni almayiti, hunaka hadithun yurshidu ila yabqa alinsanu inda almayiti ba'da dafnihi qadra ma yudhbahu alba'iru fama mana dhalika. Baada ya kumzika maiti, je, hii kwa hadithi inayotuongoza mwanadamu abakie pale kaburini baada ya kumzika yule maiti, abakie kiasi cha kuchinjwa ngamia. Nini maana ya jambo hilo? Yaani mtu akishazika, tushamfukia maiti kila kitu, je, iko hadithi inayotuongoza kwamba tubakie pale kiasi cha kuchinjwa ngamia dakika kadhaa hivi, tubakie pale dakika 5 10 hivi, tukae hapo. Anasema jawabu, hadha awsa bihi Amr ibn al-As radhiallahu ta'ala anhu, jambo hili alilihusia kwalo Amr ibn al-As Allah miradhi. Faqala, akasema aqimu haula qabri, simameni pembezoni mwa kabri langu, qadra ma tunharu jazuru, kiasi au kiwango cha muda ule ambao anachinjwa ngamia. Wayuksamu lahmuha, na inagaiwa nyama yake. Simameni kiasi cha ngamia kuchinjwa na ile nyama yake kugaiwa. Inaweza kuchukua muda wastani wa dakika 20, 25 mpaka nusu saa, yani muda huo. Bal inna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana idha faragha min dafni al-mayit, bali Mtume sallallahu alikuwa anapomaliza kumzika maiti, waqafa alayhi, usimama kwa maiti huyo, waqala, na kusema istaghfiru li akhikum, mtakeni msamaha ndugu yenu, wasalu lahu tathbita, na muombeni kauli thabit, fa innahu alana yusal, kwani hivi sasa ni mwenye kuulizwa maswala. Fatakifu ala alqabri, simama kwenye kaburi, watakulu, na utasema Allahumma thabbituhu, Allahumma thabbituhu, Allahumma thabbituhu, Allahumma ighfir lahu, Allahumma ighfir lahu, Allahumma ighfir lahu. Thumma tansarif, kisha utaondoka. Amma almukthu indahu, ama kukaa kwake yeye huyu maiti, falaysa bimashru'in, jambo hilo halipo kisheria. Ndugu zangu, katika somo la usul fiqhi, misingi ya fiqhi, kanuni, wanazuoni wametuwekea misingi au chimbuko la sheria. Sema kwanza ni kitabu cha Allah, pili ni sunna, tatu ni qiyasi, nne ijma. Kwa hivyo kinachotazamwa kwanza ni Qur'ani, pili sunna, kwa maana vipi Mtume salama ametuongoza kwa jambo hilo. Qur'ani ziko aya zimeweka wazi na jambo lile halitaki ufafanuzi, limeshaeleweka. Ndio utekelezaji tu ambao tayari Mtume katekeleza, masomo yametekeleza. Kuna aya zinahitaji ufafanuzi zieleweke. Unapoambia aqimu salata, simamisheni swala, liduluki shamsi ila ghasaqi laili, jua likipinda mpaka kuzama kuingia kwa gozi la usiku, wa Qur'an alfajr, na Qur'an alfajiri. Sasa liduluki shamsi, sala hii ni sala gani na isaliwe vipi? Ina maana sunna hapo kaika wazi ni adhuhuri yenye raka 4, mbili isaliwe hivi na mbili isaliwe hivi. Vipi ukae kufundisha. Kwa hiyo sunna imeweka wazi kubainisha hii aya ambayo haikuwa wazi, sio imeweka wazi. Kwa hiyo tunaangalia sunna daraja ya pili, isitokezee Qur'ani ikapingana na sunna. Ikitokezea Qur'ani inasema hivi na sunna inasema hivi, inachocha ni sunna na siku ya Qur'ani. Ndio msingi wa kwanza. Inaonekana huku kwenye sunna kuna tatizo, ima kwenye mapokezi au kusikia au imezushwa Au kadiri ikiletwa watu wamefahamu, wamenukuu vibaya. Kwa hivyo lazima itazame Qur'ani ambayo la shaka fi. Sasa ya tatu ni kiasi, na kiasi unaipataje? Muadh ibn Jabal aliambiwa nenda akaongoze watu ya Yemen, kasimamia kule. Muadh alipoanza kuondoka, Mtume akamwita view, bima tahkumu, utahukumu vipi? Sababu kitabu la tumia kitabu cha Allah. Ikiwa hujapata fabi sunna, utatumia sunna. Ikiwa hujapata utafanya nini? Hujaona kwenye Qur'an wala hujaona kwenye Qur'an wala kwenye sunna, utafanya nini? Saajitahidi wala alu, mimi nitajaribu kujitahidi kuangalia baina ya Qur'ani na sunna, kitu ambacho pengine kuna maelekezo yote nitayapata kupitia Qur'ani au sunna nitakitekeleza. Ndio ikaitwa kiasi. Kiasi ni jambo ambalo wewe unalifanya hauna dalili ya moja kwa moja, lakini ndio dalili indirect dalili kwamba iko dalili ilisema hivi kwa hukumu, ikaja hukumu kwa jambo hili, basi na hili linafanana na hili, kwa maana hukumu yake itakuwa ni hii. Hakadha. Na ijmaa ni yale makubaliano wakati wa maswahaba, na maana ijmaa sahaba. Kwa hiyo ijmaa sahaba wakikubaliana kwa jambo, basi hilo tayari ni sheria. Ama zama za leo ni ijmaa ya mujtahiduna katika umma, yani wanazuoni ambao wamefika daraja ya jitihadi wa jambo, wakikubaliana kwamba hii jambo hili wote itifaki yao ni hii, basi itakuwa ni sheria. Kuna ijmaa sukut na ijmaa sarih. Ijmaa sukut kwamba kuna wengine wamesema, wanachuoni wengine hawajasema kitu, wamenyamaza kimya, na maana wamekubaliana nalo. Na kuna ijmaa sarih ambayo kila mmoja amekubali, amesema sawa. Kwa hivyo ijmaa wakati wa maswahaba ni ijmaa sahaba. Zama za leo ni ijmaa ya wanachuoni mujtahidi wamekubaliana. Kama hakuna ijmaa ya pamoja, kila mmoja ana lake, itakuwa ni ikhtilafu. Kwa hiyo kila mmoja atakwenda kwa ile ikhtilafu anavyoona, lakini kama wamekubaliana, basi ya umma watachukua kauli ya pamoja, wataifanyia kazi. Sasa hii ya hapa, huyu Amr ibn al-As yeye alitoa usia kwamba akifa watu wakae kaburini kwake kiasi cha muda wa kuchinjwa ngamia. Je, swala hili ni ijmaa sahaba? Si ijmaa sahaba, na imeonekana wazi kwamba hapakuwa wakitekeleza hivyo katika maisha yao tangu mtume kufa, haikutokezea watu wakasikana afu wakakaa muda huo, hakuna. Ina maana kama limefanywa ni maoni alikuwa naye Amr ibn al-As mwenyewe akapendekeza iwe hivyo, afanywe hivyo baada ya kufa, na wakati yeye akiwa hai wanazika, hayakufanyika hayo. Ndio maana akasema jambo hili halipo kisheria, kama lilihusia binadamu na binadamu wake, basi hatuwezi kufuata, tutachukua kauli iliyokuwa sahihi ambayo Mtume salama alikuwa mara zote anapomaliza kuzika anasema istaghfiru li akhikum fa innahu al'ana yus'al au wasalu lahu tathbita fa innahu al'ana yus'al. Kwa hiyo wewe kaa tumuombe dua yule maiti kiasi cha kumaliza dua, basi utaweza kuondoka. Ama kukaa kitambo, hilo halipo. Ingawa hivi sasa tunaona baadhi tukizikana, kuna watu kaa tena wakalizunguka kaburi, ndio haulahu, wakazunguka pale wakakaa kwa muda kidogo, wanaomba dua. Kwa maana kaeni, maanake endeleeni kuniombea dua. Kwa kuna watu wakishazika mtu wakitoka wakitaka kuondoka, watu wanakaa pale kiasi cha muda kadhaa, wanaendelea kuomba dua. Wakipata wapi? Miongoni mwa sehemu ambao wanapenyea ni katika maneno haya ya Amr ibn al-As, waambie watu wako kwamba jamani, mshanzika basi kaeni kidogo kitambo kiasi cha kuchinja ngamia, kisha watu waondoke. Ila jambo hilo linaonekana wazi kwamba halikuthibiti kwenye kinywa cha Mtume salama na wala halikuonekana kutendwa na maswahaba. Kwa hivyo ikiwa hali ndio hiyo, basi jambo hilo kisheria halipo. Kama ni dua, basi tufanye muda ule ambao unataka kufanya dua na tukithirishe ziara tu kuombea dua, lakini si kukaa kitambo pale waonyesha kwamba ni utaratibu ambao pengine sheria imeruhusu hivyo. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Swala nyingine anasema, ma hukmu dhikri mahasini almayit, nini hukumu ya kutaja mema ya maiti? Wama hukmu dua lahu ba'da dafni, na ipi hukumu ya kumwombea baada ya kumzika? Wama hukmu talabi dua lahu min alhadirina, ni ipi hukumu ya kumtakia dua yeye kwa wale ambao wamehudhuria pale? Jamani, yeye muombeni dua kadha na mfano kama huo. Anasema dhikru mahasini almayiti la basa bihi, kutaja mema ya maiti ni jambo ambalo hakuna ubaya wote. Idha lam yakun ala sabili nabi, ikiwa si katika njia ya kuomboleza. Tunasema tu kwa Njia irshadi na mfano kama huo, si kwa maana ya kuomboleza. Faqad rawa al-Hakimu fi mustadrakihi, amezungumzia Imam al-Hakim kitabu chake cha amekita Mustadrak al-Mustadrak, an Jabir radhiallahu ta'ala anhu qala, anasema shahida Rasulullah sallallahu alaihi wasallam janazatan, siku moja Mtume alishuhudia jeneza fi Bani Salama, katika ukoo wa Bani Salama. Wa kuntu ila janibi Rasulillahi sallama, na mimi nilikuwa pembezoni mwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala ba'dhum, baadhi yao wakasema, wallahi ya Rasulullah, la ni'ma almar'u kana, mjumbe wa Allah, katika mtu bora alikuwa basi huyu. La ni'ma almar'u kana, mtu bora alikuwa huyu, mtu alikuwa mtu bora sana. Laqad kana afifan muslima, alikuwa ni mtu afif, ni mtu ambaye mwenye kukinai, si mtu ombaomba, anayejizuia sana, japo kuwa na shida, na mnyenyekevu kwa Mola wake. Wa aslu alayhi khaira, wakamsifia khairi nyingi sana. Wa athnau alayhi khaira, wakamsifia kwa khairi nyingi sana. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama, Mtume Muhammad sallallahu akasema, anta bima taqul, wewe kwa hayo unayasema. Faqala rajulu Allahu a'lam bisarair, Allah anajua zaidi siri, lakini hiyo ndivyo ilivyo. Siri ya nani anajua Mola, lakini kwa dhahiri mimi ninavyozungumza hivi ndivyo ilivyo. Kwa hivyo kama haipasi kuyazungumza mema ya maiti, Mtume salama asingelinyamazia hili, bali angelikanya hapo hapo. Lakini ipo hadithi nyingine inasema udhkuru mahasina mautakum, tajeni mema ya maiti wenu, wakufu an masawi, lakini jizuieni kutaja mabaya ya maiti wenu. Neema ya maiti wenu ni neema kwa wengine. Hatusemi kwa maombolezo, tunasema kwa kufundisha, tunasema kwa kutoa nasaha, tunasema ili watu waone jamaa akamaliza vizuri. Sababu yake kubwa ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni hii na hii, na mimi na wewe tubadilike au tutengeneze mazingira kuwa sawa, tupate mwisho mwema kama wenzetu. Kwa hiyo kusema mema yake aliyofanya akafikia tija ile si vibaya, ni vizuri, lakini mabaya yake tusiyaseme, kwa sababu tutakuwa tunatoa mwanya kwa watu na yeye tunamuumiza kule na hakuna faida yote. Rehma katika imani kwetu sisi, mtu hata akifa bado anatakiwa afanyiwe rehma. Kumsema wakati mzee amekufa na mabaya alikuwa nayo mtihani, nyamaza kimya, haina maana, hasara. Ama duau lilmayiti baada dafni, ama kumuombea maiti baada ya kumzika, au talabu dua, au kutaka watu wamuombee dua ile maiti. Faqad rawa Abu Daudi an Uthman ibn Affan. Abu Daudi anazungumzia kutoka Uthman ibn Affan, qala radiyallahu ta'ala anhu qala kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam idha faragha min dafni al-mayt, alikuwa mjumbe wa Allah rehma na amani akimaliza kumzika maiti, waqafa alayhi, kusimama kwa maiti yule, waqala, na kusema istaghfiru li akhikum, mtakeni msamaha ndugu yenu, wasalu lahu tathbita, muombeni kauli thabit, fa innahu al'ana yusal, kwani hivi sasa anaulizwa. Fa idha fa'ala shakhsun dhalika, binadamu akifanya hayo, fala au nahwahu, au mfano wake, fala basa bihi, hakuna ubaya wowote. Kwa hivyo kufanya hivyo hakuna ubaya wote. Kutaja maiti mema yake, kumwombea dua na kumtakia dua kwa waliohudhuria pale, muombeni dua mwenzenu, basi hilo halina ubaya wote, ni sahihi. Wallahu tabaraka wa taala ala wa alam. Swala nyingine anasema indama yamutu shakhsu, anapokufa kiumbe mwanadamu, wayudhau fi qabrihi, na akawekwa kwenye kaburi lake. Hal ya'lam, je, huyo aliyekufa anatambua annahu intakala ila dari al-akhirah, kwamba hivi sasa ameshaondoka duniani kwa akhira, anajielewa hilo? Yule ambaye amekufa anajua kwamba ameshaingia akhira. Wa hal yadhkuru ahlahu, hal yadhkuru ahlahu auladahu, je, kipindi hicho anawakumbuka tena watu wake na watoto wake? Huyo aliyekufa moja, Anaijua, anajielewa hasa kwamba sasa hivi ameingia akhera, yupo duniani tena, anajitambua. Pili, anawakumbuka tena watu wake, watoto wake, familia yake anaikumbuka. Swala moja muhimu sana ndugu zangu, haya mambo tunapoyazungumza, huona kama mimi muda wangu bado na haifiki sasa hivi, najipa matumaini makubwa sana, lakini wallahi baina ya wewe na kufa ni kitu ambacho ni chepesi sana, na wakati wote wenzetu wema waliotangulia masahaba na waliokuwa karibu na masahaba, matabi, mmoja katika sababu waliofanya wao wasicheze hata sekunde katika ulimwengu huu ni kuwa na yakini ya mauti. Sisi wakati wote tutakufa. Kwa kulitambua hilo, kila sekunde mtu anajifanyia tathmini. Haingii kulala usiku, lazima na tathmini. Naingia kupumzika, na kulala ni nusu ya kufa. Unaweza kaondoka au karejea. Kwa hivyo anaanza kujifanyia assessment, na nini mimi, kuna kitu gani? Kuna lolote lile nikifa itakuwa ni hasara juu yangu? Kama lipo hasara yake analirekebisha mapema. Yaani hakubali kulala isipokuwa ameweka sawa. Na kama kuna jambo la kuhusia na usia ambalo alidirikiki, anahusia. Nikiondoka mimi kuna moja mbili tatu. Sisi leo kwa kuwa yakini haipo, huna hofu yoyote maskini ya Mungu. Wewe unaingia, unalala, unaamka, basi hakuna hofu yoyote. Jamani, kufa hakuna ishara ya lazima kwamba lazima upate ishara hii ndio utakufa. Hapana, it depend. Kufa ni ghafla. Kwa hiyo wewe ukienda kulala, tathmini yako. Unaondoka asubuhi kwenda katika harakati zako, basi tathmini yako. Yaani muda wote wewe uwe na mazingira hayo. Kwa mtu ambaye ana imani sahihi, anayakini juu ya mauti, anajua kuna hesabu kali kwa Allah na hesabu hii haipingiki, ipo, basi lazima anakuwa na assessment nzuri kweli, kila anapolala, kila anapoamka, anakwenda anafika, basi anafanya tathmini, nini mimi nikiondoka itakuwaje? Kwa sababu inawezekana unatoka njiani akatokea kutokezea, umeshaenda zako, lakini umeondoka, unajua kuna kifo, kwa kuwa ushajipanga maagizo kabisa, unaacha kuna lolote unalisema, unakwenda zako, yametokezea tayari, ushajiandaa. Lakini je, unafahamu vipi maana ya kujiandaa na mauti? Jambo moja muhimu sana Waislamu, muhimu kweli kweli, lazima tujielewe hilo. Una yakini ya kufa, basi ujue hilo. Swali letu linajibiwa kama ifuatavyo: amma kaunuhu yash'uru idha intakala ila dari al-akhirah, ama kwa kwake anatambua anapoenda kwa nyumba ya akhira, fa innahu yash'uru min hini yatihi malakul maut, huyu anaanza kutambua pale ambapo anapojua na malakul maut, liyakbidha ruhahu, ili achukue roho yake, anaanza kujua pale. Wa ya'lamu, anajua na ruhahu kharajat, anajua roho yake imeshatoka, min jasadihi bimandharihi ilayha, kwa mandhari yake katika hiyo roho. Fa inna an-nabiyya sallama, kwani Mtume Muhammad sallama akhbara, amesema anna ruha, ya kwamba roho idha qubidat, inapotolewa, tabi'aha albasaru, roho hiyo jicho ulifuata ile roho. Kwa ina maana anajua roho inatoka hiyo, jicho hufuata ile roho. Walihadha yashkhas basaru almaiti, kwa ajili hukodoka, hufunuka zaidi jicho la ule maiti. Kwa hiyo anajua roho inatoka, jicho lake hukodoka. Dakhala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ala Abi Salama radiyallahu ta'ala anhu, aliingia mjumbe wa Allah kwa Abu Salama, Allah miradhi, wakad shakhasa basaruhu, jicho lake lishakodoka, lishafunguka kweli kweli, yani infata, limefunguka. Faaghmadahu nabii sallallahu, mtume akalizuia, akalifunga jicho lile. Waqala, akasema inna ruha, hakika roho, idha qubida, inapotolewa, tabiahu albasaru, hufuatwa na jicho. Thumma qala, kisha akasema allahumma ighfir li abi Salama, e ya Rabbi msamehe Abu Salama, na wewe Unapokuwa karibu na mtu ambaye yahtadhir, ana roho yake yatoka, ikishamalizika rejesha jicho lake, mweke sawa, na dua ya kumwombea ni hii, muombee kwa jina lake, Allahumma ighfir li Abi Salama, na wewe muombee bwana jina lake, kama na kunia yake kama hivi mpe, kama hana kunia anajulikana kwa jina lake lile lile, Allahumma ighfir li Uthman, Allahumma ighfir li Ali, mtaje kwa jina lake yule maiti ambaye wewe ndio uko pale umefunga macho yake. Warfa darajatahu, ya Rabbi, inua daraja yake fil mahdina, katika wale walioongolewa, kwa wale walioongolewa muinue awe juu katika hao, awe juu. Naomba dua hiyo. Wafsaha lahu fi qabri, na tanua kwa ajili yake kaburi lake. Wanawir lahu fi, na litie nuru kwa ajili yake kaburi lake. Wakhlufuhu fi aqbihi, ya Rabbi mfanyie badala baada yake, mwekee badala baada yake. Huyu Abu Salama ameacha nini nyuma? Kaacha watoto, kaacha mke, lakini yote kile ambacho kilikuwa kwenye dhamana yake, basi mweke mtu mwingine badala yake, mambo yaendelee kuwa sawa. Hiyo dua kamwombea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sisi tunapaswa tunapoondokewa na watu wetu, na tukawa sisi ni miongoni mwa mashuhuda, zuia macho yake, funga dua hii iombe, na lazima uwe nayo hii dua, ihifadhi na uitumie katika munasabati huo. Sio maiti yule anaondoka alafu faida hii unamkosesha umpi, basi unafunika unamwacha kama alivyo. Ndivyo tulivyo maiti zetu, hatujui mambo haya maskini ya Mungu, wallahi ladhim. Tuna hivi basi anakufa, funika, hajakosha basi, lakini hii ina faida yake kubwa, na mara nyingi watu wa karibu ndio wanahusika kwa maiti yule. Ama wewe ambaye pengine si maiti wako, kwa maana si mtu wako wa karibu, lakini umekuwa miongoni mwa mashuhuda na ukaona watu wa pale hawana maarifa, nenda wewe msaidie, muombeni wale maiti, itakuwa umewafundisha na wale na ushatoa msaada pale, na wewe utakuja hayo. Itatokezea utakufa maeneo ambayo hakuna mtu wewe utanijua. Allah tabaraka wa taala mara zote yuko kwenye kupa msaada mja, badali yeye mja yuko tayari kupa msaada kwa ndugu yake. Wewe ukiyafanya haya na wewe utasaidiwa. Anasema daa lahu bi khamsi da'awati adhima, amemwombea Mtume Salama huyo Abu Salama kwa dua tano kubwa kuliko kweli. Kamwombea dua tano kubwa sana. Kwanza amesema Allahumma ighfir lahu, ee Mola msamehe maiti huyo. Pili, warfa darajatahu fil madina, amemwombea dua awe daraja ya juu katika walioko juu na awe juu zaidi. Dua ya Mtume hiyo. Wafsaha lahu fi qabri, kamwombea dua kaburi lake aliwe pana lisimbane, awe na raha akiwa ndani ya kaburi. Kaburi linabana jamani, kaburi linabana, lakini kamwambia wafsaha lahu fi qabrihi. Dua ya nne, wanawir lahu fihi, litie nuru, ling'arishe, liwe lisiwe giza, liwe nuru. Kama umekaa hapa unaona unajisikia raha, basi ukiwa ndani ya kaburi uwe na mazingira haya. Uislamu hapa duniani tunakwenda, mwenye dhiki, asiyekuwa na dhiki, tajiri, maskini, tunakwenda tunashare. Matajiri ana dhiki zake na fakiri ana dhiki zake, lakini tunakwenda. Kwa sababu kuna tajiri ana uwezo mkubwa mashallah, anakuwa anachokitaka yeye, lakini ana dhiki zake ziko. Sometimes akilala anakosa amani, mali yake na mfano kama huo, na wewe unapata taabu, lakini ukilala unalala usingizi mzuri, una wasiwasi wote. Hii ni dunia, lakini unapotiwa ndani ya kaburi, ndugu yangu, kama una nakama haimithiliki na kama hiyo. Balaa unaolipata ndani ya kaburi ni balaa kubwa, tena balaa hilo haliishii kubakia katika hali ile ile, kila siku linaongezeka, yani dhiki inaongezeka mpaka kiama kitasimama, inaongezeka dhiki inaongezeka.
Ukiwa katika neema, maana yake neema yako kila siku inaongezeka. Falan nazidakum ila adhaba, hatukuzidisheni nyinyi kama matumaini hivi illa adhaba. Subhanallah. Ukimwambia hatukuzidisheni, ongea na watu wale katika hali ngumu, hatukuzidi, hatukuongezeni jamani, maanake kama mtakuwa mnapunguziwa mnafuata kumbi, hapana, hatuongezi isipokuwa tunachoongeza sisi nini? Ni adhabu. Yani ukiona katika lugha ya Kiarabu kuna adatu ya istithna, nafi na istithna, huku amekanusha, huku ameweka istithna, ablagha fil maana. Wama khalaqtul jinna wal insa illa falan nazidakum illa, ni hatari. Kamwe hatutokuzidishieni. Amekupa matumaini, ukisikia mpaka ibara hiyo unapata faraja, illa nini? Adhaba, kakuumiza zaidi. Kwa hiyo kinachoendelea ni adhabu juu ya adhabu, fauka aladhabu, haziishi, inaongezeka tu. Maumivu ya leo si ya kesho, ya kesho kesho kutwa. Yaani mazingira kama haya unayapata katika mazingira kama hayo huko uliko duniani. Haya majira ya watu wanapotesana, yani ni mfano tu, na huyo anayekutesa atakufanya leo, hata kesho utaongeza, kesho utaongeza, kesho siku yeye mwenyewe anachoka, hawezi tena, anakutazama tu, anakuacha, kwa sababu yeye mwanadamu ana ukomo, ana mwisho. Lakini huko sasa hakuna ukomo, hakuna mwisho. Wewe ni kisago tu kwenda mbele, na kama neema sasa, neema tu kwenda mbele, neema kesho inaongezeka, kesho inaongezeka moja kwa moja. Lakini hatari ya kaburi ni hatari nzito. Kwa hivyo itengenezwe kabla mtu kuingia kaburini. Anaingiaje kaburini? Leo sisi hatuna wasiwasi wote, tunadhikishana, tunatesana, tunaumizana, tunarogana, yani tuna vijicho, mahasidi. Kufikiri mimi nitakufa na kwenda kaburini, itakuwaje mbele ya Mungu kwenye kaburi langu itakuwaje? Ufikiri hilo. Wewe unafikiria kumdhalilisha mwenzio uinuke wewe basi, umuone mwenzio uinuke wewe basi, unafikiria hayo tu basi. Vipi nitapata dunia yangu, hata kama nimfikishe mwingine, lakini wewe nipate. Wewe ndio unafikiria wewe, ufikiri natengeneza vipi akhira yangu, naingiaje mbele ya Mungu, inakuwaje? Ile ulifikiria hata kidogo, ni mtihani wa Uislamu. Tu makini sana. Dua hii ni muhimu sana. Amemwomba Mtume akamwambia Abu Salama, dua hizi maombi matano haya sisi tuwe nayo kuombea wenzetu, na sisi tutakuja kuombewa. Wa khulufuhu fi aqbihi, na mwekee badala baada yake yeye, mwekee badala nyuma yake, mwekee badala. Sikaondoka basi waliobakia yeye mwekee mtu niaba yake, asimamie akae pale pahala. Naam, dua hii ni simu kuonyesha kwamba hayo yote aliyoombewa Abu Salama kayapata, kasamehewa na Mola, daraja yake imekuwa kubwa, kaburi lake limepanuliwa, limetiwa nuru, kwa dalili kwamba hiyo khulufuhu fi aqbihi imepatikana. Yule mkewe Ummu Salama na watoto zake ambao alikuwa nao huyo Abu Salama, wote hawa walipata msimamizi bora, alikuja akasimamia. Ummu Salama alipata mume bora kuliko Abu Salama, akapata mlezi bora kuliko Abu Salama, naye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dua imepita misibu. Wama kana fi dunya faqad adraka, yaliyoko duniani Abu Salama ameyapata, ile dua ameidiriki, ameipata. Kwa nini? Fa inna Allaha ta'ala khallafahu fi aqbihi, Allah alimwekea badala baada yake yeye, nyuma yake akamwekea badala. Bi an tazawwajat Ummu Salamata radhiyallahu ta'ala baada inqidai iddatiha min an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwani Ummu Salama aliolewa. Kiarabu tunasema tazawwajat Ummu Salama, na mwanaume tazawaja fulanu, hivyo hivyo, kwa ameoa. Kiswahili tunasema aliolewa Ummu Salama huyu, Allah mwiradhi, baada ya inqidai iddatiha, baada ya kumalizika ida yake, mina nabii salama, aliolewa na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Thumma sara auladu Abi Salama, kisha wakawa watoto wa Abu Salama fi hijri nabii salama, wako katika ulezi wa Mtume Muhammadin salama. Fakhallafahu nabii salama fi aqbihi, kwa hiyo Mtume Salama akakaa Baada yake yeye akachukua niaba hiyo, akamuoa Umu Salama na akamlea, akawa mtoto wake. Thumma fi aqbi istijabata li da'wati nabii sallallahu alayhi wasallam. Hayo yote yamefanyika kwa sababu ya kuitikiwa maombi aliyoomba Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo kitendo cha hili kwamba limejibiwa na limetokezea hivyo, swala ambalo Umu Salama hakuliwazia wala hakulilalia, lakini akaja kuolewa na Mtume Salama, kapata mtu bora kama dua ilivyoomba, ambadilishie kilichokuwa bora zaidi. Kweli kapata bora zaidi, kapata mume bora, mlezi bora, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khairu khalqillah. Islamu, tunaona nafasi ya dua katika ulimwengu tuliokuwa nao, na miongoni mwa vitu ambavyo vinakupa mwisho mwema wallahi ni maombi. Dua inathibitisha wewe ni mhitaji. Dua inaonyesha kwamba wewe huna unayemtegemea zaidi ya Mola. Dua inaondosha shirki. Kama huna maombi, ina maana una kitu unakitegemea. Physically unacho kitu, lakini unajua mimi na Allah pekee, hakuna mwingine. Basi wewe mara zote unarejea kwake, wewe unamuomba yeye, yeye ndo anayejua mwisho wako utakuwaje, hakuna mwingine zaidi ya yeye. Kwa hiyo yeye ndo akumuomba akupe mwisho mwema. E mja, tumia nafasi yako ambayo Allah amekupa ya uhai. Tumia zile nafasi ambazo hazidiki katika uhai wako, nyakati zile muhimu, dua sijida, dua kabla ya kukimiwa swala, dua nyakati za usiku kabla alfajiri, na maombi na mazingira kama hayo yatumie. Muda ndo huo na fursa ndo hiyo, na wewe ni mhitaji, muombe Allah tabaraka wa taala. Wa khulasatul qawli, ufupi wa haya tuliyozungumza, innal mayita yadri annahu mata, maiti anajua kwamba kafa, anajua samia hapa nishakufa, anatambua. Kama hujui, basi yeye anajua kwamba mimi nimeshakufa, siko duniani tena, nalitambua hilo. Wa annahu intakala ila dari al-akhirah, na maiti anajua kwamba yeye ameshaelekea akhira, anajitambua. Wa amma kaunuhu yadri idha wudhiya fi qabri wama ashbaha dhalika fahadha lam yathbut. Ama kuwa kwake anajua atakapowekwa kwenye kaburi lake na mfano kama huo kwamba anajua, fahadha lam yathbut bihi sunna an nabii sallallahu alaihi wasallam. Hili moja kwa moja hatuwezi kulithibitisha kwa sababu hatuna sunna ambayo imethibitisha hilo kwamba hivi sasa anajua kwamba ameshatiwa kaburini. Hatuna dini inayothibitisha hivyo. Wa huwa min umuri al-ghaibi, na katika mambo ya ghaibu alati ambayo la yajuzu aljazmu biha, hatuwezi kukata tu, ni vigumu, illa binas min alkitabi wa sunna as-sahiha, ila kwa maelezo ya Qur'ani na sunna sahihi tunaweza kusema, lakini kinyume chake hatuwezi kukata moja kwa moja katika mazingira haya. Kwa hivyo kwamba yeye ameondoka, ameshakwenda akhera, ameshajitambua na ameshaelewa. Ama yaliyobakia anajua, anawatambua watu wake, bado hatuzikata moja kwa moja, kwa sababu haikuja dalili ya moja kwa moja ambayo imekata hilo, ila tuna baadhi ya dalaili ambazo tutaziangalia baadaye, namna ambavyo tunaona watu walioacha wanavyomsaidia maiti na yeye mwenyewe anapata faraja kupitia watu hao. Ndugu zangu, darasa letu tufikie hapa, lakini kitu muhimu ambacho nataka mimi na wewe tuzingatie, sisi ni viumbe tuliumbwa na Allah kwa ajili ya Allah. Tupo duniani kwa muda mfupi na hatujui isipokuwa na ujua Allah. Kifo ndio kitenganisha duniani na akhera, na hakuna anayejua atakufa muda gani na saa gani, hakuna anayetambua. Kwa hivyo ni maandalizi mazuri ambayo yafanywe kila siku na kila wakati, ili tuwe salama mbele ya Allah tabaraka wa taala. Katika hayo jitihada ifanyike, lakini na maombi kwa Allah uyaombe sana, kwani yeye ndio anayeondosha kile ambacho pengine kilikuwa dhidi yako, kwa dua kinaondoshwa na kuwekwa sawa. Na hii inathibitisha wewe ni mnyenyekevu wa hali juu kwa Mola wako. Kila anayeomba basi yeye kweli anaonekana anamtegemea Mola, asiyeomba anaonekana yeye hamtegemei Mola. Ndio maana Allah akasema, innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirina, wale wote ambao wanajivuna hawaniombi mimi Allah tabaraka wa taala, nitawaingiza motoni hali ya kuwa wakiwa madhalili. Kinyume chake maanake wanamuomba wataingia peponi wakiwa hali ya nashati na mapenzi makubwa ya Mola mtukufu. Aqulu qawli hadha Astaghfirullah li wa lakum. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jazakumullahu khair.